Karibu katika Storyempire. Leo nimekuandalia story hapa kutoka katika mji mkongwe ambao unafahamika kama Kaole. Unapozungumzia Kaole ni mji mmoja mkongwe sana ambao unapatikana katika mji wa Bagamoyo. So unauona nyuma yangu hapo ni msikiti uliojengwa mwaka 1258 ambapo ni sawa na karne ya 13 katika mji wa Kaole, ambao neno Kaole limetokana na maana ambao unamaanisha kwa lugha ya Kizaramo tukaone au tukalole. Hiyo ndio maana halisi ya hilo neno Kalole likimaanisha tukaone. So msikiti huu ulijengwa na Waajemi, yani namaanisha kwa sasa hivi wanatambulika kama Iran. Msikiti huu ndo msikiti mkongwe zaidi Afrika Mashariki, na inayoonekana hapo kama ngazi ni sehemu aliyokuwa akiipanda mtoa azana, yani muazini, wakati wa swala na kuazini hapo juu ili kuweza kumsaidia kusikika kwa umbali mrefu zaidi. Pembeni kidogo panapoonekana kisima, hicho ni kisima cha maji ambacho kilichimbwa mwaka 1259 humo humo ndani ya karne ya 13. Kisima hiki bwana kina maajabu makubwa sana. Maajabu ya kisima hiki ni kwamba maji yake hayajawahi kupungua kina chake tangu kuchimbwa kwake. Kuna watu waliwahi kufika hapo wakiwa kikundi cha watu takriban 300 na kuamua kila mmoja achote maji yale, hayakupungua hata robo nchi. Yaani hao watu 300 walipoamua kila mmoja aweze kuchota maji akiwa na chombo chake, cha ajabu ni kwamba maji yale yalisalia vile vile, yani kina hakikuweza kupungua hata kwa theluthi ya nchi. Nikizungumzia nchi na maanisha kwamba ni sawa na kaurefu kale kapingili ya kidole chako. Maajabu haya ni madogo, kubwa zaidi ni kwamba umbali kutoka baharini na eneo hili ni mita takribani 30, nikiwa namaanisha kwamba kutoka katika ufuku wa bahari maji yanapoishia na kisima hichi kilipo ni mita 30, lakini kabla ya hapo eneo hili maji ya bahari yalikuwa yanafika hadi mita 15 karibu na eneo hili ambapo kuna hichi kisima. Lakini maji ya kisima hiki ni maji matamu, maji laini, nikimaanisha kwamba hayana chumvi hata kidogo. Yaani ilifikia stage maji yalikuwepo yanasogea karibu kutoka kisima kilipo umbali wa mita 15, lakini cha ajabu kwamba maji ya kisima hicho yalikuwepo hayana chumvi, ukizingatia kwamba kwa umbali kama huo ulitakiwa kisima hicho maji yake yaweze kupata chumvi. Basi tuendelee. Maji haya ni maji safi na salama kupita hata yanayozalishwa na DAWASA na DAWASCO kwa pamoja. Hayawekwi dawa wala kuchujwa na kitu chochote. Eneo lote la Bagamoyo mjini visima vyote vinatoa maji ya chumvi, ila hapa yanapatikana maji laini yasiyo na chumvi. Na kumegea hii kisima hiki wakati kinachimbwa, kuna muasisi wa huu msikiti, jina limenitoka kidogo, alishirikiana na binti yake ambaye ni maarufu, ukifika Kaole anafahamika kwa jina la Sharifa. Huyu ndo mmoja ya binadamu wa kwanza pia kuwahi kuongea wakiwa chini ya umri wa mwezi mmoja. So kuna binadamu wachache sana waliowahi kuongea wakiwepo na umri mdogo zaidi. Mmojawapo ni huyu ambaye anafahamika kwa jina la Binti Sharifa. Akiwa anaongea lugha za mataifa mbalimbali, alikuwa akiota jambo usingizini basi linatokea kweli. Binti huyu alikuwa anatoa tafsiri kwa wafanyabiashara mbalimbali kwa lugha tofauti tofauti. Kama utavyokuwa unafahamu katika historia, walikuwepo wanatoka wafanyabiashara kutoka katika mataifa ya mbali, mashariki ya mbali huko, walikuwa wote wakija mjini Bagamoyo, na kisha so walipokuwepo wakipata mtataziko katika kuongea lugha, basi binti huyu alikuwa akitumika kama vile kuweza kuwatafsiria. Kwa hivi sasa watu wanaita wakalimani. Aliwahi hata pia kujitabiria hadi siku ya kufariki kwake, na kweli ilitimia. Wakati anafariki walizaliwa watoto watatu kwa pamoja katika familia moja moja hapo kwao, na kufariki ndani ya muda huo huo sawa na yeye alivyojitabiria, nikimaanisha kwamba katika familia ya hapo kwao kuna watoto watatu walipozaliwa, basi naye aliweza kufariki na yeye mwenyewe ndio alivyotabiri hivyo. Iliaminika walikuwa ni malaika waliokuja kumchukua roho yake. Sasa tuendelee tena. Wakati wakiendelea kuchimba kisima hicho pembezoni mwa ukuta wa msikiti, yule binti aitwaye Sharifa, namzungumzia binti Sharifa, aliungana na baba yake kuomba maji yatakayotoka kwenye kisima hicho yawe ni maji baridi na laini yasiyo na chumvi. Namzungumzia huyo binti ambaye alianza kuongea akiwa chini ya mwezi mmoja.
Wakati wanaendelea kuchimba kisima hicho, hafla maji yaliyokuwa na chumvi yalibadilika na kuwa maji laini yasiyo na chumvi. Tangu mwaka 1259 hadi leo maji ya kisima hicho hayajawahi kupungua wala kujaa, hata mvua iwe kubwa kiasi gani. Mahujaji pia wakishia hufika hapo kila mwaka kuhiji katika eneo hilo. So leo katika Story Empire nilikuwa nimekuandalia hiyo hapo. Ninachokuomba ni kwamba ungana nasi kwa story nyingine zaidi tutakuwepo tunakuletea hapa.